Sasa angalia hii jedwali la pili hili, faida ya referral. Royal Q haishii tu kwamba mtu akiingia kwenye biashara ukishapata dola sijui 30 dola ngapi mwisho. No. No, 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 no. No. Sasa hapa ndipo Royal Q ameweka uchawi. Hapo unaona, hapa ndipo ambapo uchawi upo. Hapa ndipo ambapo utajiri sasa ndio ulipolala. Na hapa ndio nitakueleza yani why I love Royal Q. Why I love Royal Q so much. Ni hiki kipengele hiki ambacho nimekutumia hiki cha mwisho hiki. Na nitakieleza vizuri sana uweze kunielewa. Lakini pia ninaamini pia utatumia hii audio hizi ninazokupatia leo kuwafundisha watu wengine. You will send them, wataelewa. Hiki kipengele cha mwisho hiki mimi ndio kinaniua hapa Royal Q. Yani I am dying. Yani I am dead, completely dead. Yani nimekufa, nimeshaoza kwenye Royal Q kwa sababu ya hiki kipengele. Kipo hivi. Hawa watu wakishaingia kwenye Royal Q, kila mmoja ataweka mtaji wake, unaelewa, kulingana na ubavu wake. Mwingine ataweka dola 50, mwingine ataweka dola 100, mwingine ataweka dola 500, mwingine ataweka dola 5,000, mwingine ataweka dola 10,000. Kila mmoja atakuwa anatengeneza faida ya 1% mpaka 10% kulingana na soko litakavyokuwa. So unaona kila mmoja atatengeneza faida. Sasa Royal Q anakuambia, Bwana Kida, ulifanya maamuzi ya kuanza Royal Q. Sasa Royal Q tutakusurprise. And this is really a surprise. Hawa watu wanapotengeneza faida, the robots make profit for them. Royal Q wanachukua 20% ambayo ni fuel fee. Tulizungumza kule mwanzoni, fuel fee 20% wanacharge kila wanapopata faida. Sasa 20% hili ndio inaenda wapi? Nilikueleza kule mwanzoni kwamba Royal Q inatulipa sisi kutokana na hiyo 20%. Haiendi kuchukua hela sehemu nyingine, hakuna muujiza ambao wanafanya. Wanatupatia kulingana na faida inayotengenezwa kwenye nini? Kwenye soko. Kwa hiyo wanapo deduct ile 20% ile 20% ile ndio wanapokupatia wewe. Sasa ukichukua hiyo 20% hiyo, utaona wao wanakupatia wewe 40% ya ile 20%, kwa sababu wao wanaiconvert, wanaiweka kwenye 100%, alafu wanakupatia 40%. Sasa mimi nisiende huko kwa sababu inachanganya, nikwambie tu kwa ujumla kwamba marafiki zako wote wakiwa wanatengeneza faida, wana trade, they make profit. Una marafiki zako si wangapi, si watano, 10, 15, wapo wangapi? They make profit. Wewe ukiwa V1 unapata 4% ya faida ambayo itatengenezwa na hawa watu wako. Ukifika V2 unapata 6%. Ukifika V3 unapata 8%. Ukifika V4 unapata 10%. Ukifika V5 unapata 11% na V6 daraja ile la mwisho kabisa ambalo mimi I am dying, yani nalala usiku huwa nalala naota V6, yani huwa naiota V6. Hawa jamaa wanakula 12%. Maana yake kwenye kila dola 100 ambayo itatengenezwa kwenye biashara hii kama faida, Royal Q watakupa kati ya dola 4 na dola 12 kulingana na rank ambayo wewe utakuwa umefanya nini, umefikia. It is a lot of money, kwa sababu sisi kibongo bongo unaweza ukafikiria tu kwamba mashikaji zangu wote mtajie dola 50, dola 100, dola ngapi, lakini I'm telling you utakapoendelea kukua kwenye hii biashara kuna watu wataingia dola 1,000, kuna watu wataingia dola 2,000, kuna watu wataingia dola 5,000 ambao wewe huwajui, wataletwa na watu uliowaleta wewe na walioletwa na watu wengine, watawaleta hawa watu mpaka wabunge wataingia huko, wataweka mamilioni ya hela huko. Sasa wewe utakuwa unakula kutoka kwenye hizo faida. Do you understand? Lakini ukifika V3, Royal Q wanafungua mlango mwingine wa kipato unaitwa pia award. Utajifunza mbele huko. Ni 2% ya faida ambayo mtu ambaye amekukaribia wewe, amekutana, amekuwa rank moja na wewe anatengeneza. Hiyo utajifunza mbeleni. Kuanzia rank ya 3 mpaka rank ya 6 unapata hiyo 2%. Sasa ukifika rank ya 6, me I wanted to tell you about this crazy rank ya 6. Hii Royal Q hii itaniua mimi. Rank ya 6 ukifika kuna kipato kinaitwa global dividend. Global dividend. Now, when I'm talking about global dividend, what do I mean? I mean this. Global. Global inawakilisha dunia, dividend, mgao wa dunia. Maana yake kwamba watu wote waliokuwa kwenye Royal Q dunia nzima wanakuwa chini yako.
Yaani wewe haijalishi huko Tanzania Dodoma sijui ulipata watu wa 7 8 20 sijui Ukishafika V6 you are entitled to all people in the globe. Sasa hivi tunakaribia milioni 2. By the time wewe unafika V6 maybe tutakuwa milioni 10 huko. Kwa hiyo wewe utapata faida kutokana na watu milioni 10 ambao watakuwepo wakati huo. Sasa maana yake sasa hivi duniani kuna watu wana trade na dola 50,000, kuna watu wana trade na dola 100,000, kuna watu wana trade na dola 200,000, kuna watu wana trade na dola 500,000, wapo. Lakini wewe na mimi hatuwezi kupata faida hizo kwa sababu kwenye network yetu hatuna watu ambao wanatengeneza wana mitaji hiyo mikubwa. Lakini ukifika V6 it doesn't matter your network. All of people in the world are your network. Naona eh? Kwa hiyo mtu mwenye mtaji wa milioni 1, mtu mwenye mtaji wa dola milioni ngapi, sijui wote hao they make profit, you get your share from all those people. Hiyo ndio kitu ambayo Royal Q wamefanya. It is amazing and it is killing me. It is killing me kabisa. I am dying. Yani I'm dying because of that. Yani I'm dying because of the V6. When I'm thinking about the global dividend, kwa kweli I'm dying. I'm dying. Global dividend. Hatari kabisa. Yaani ni hatari. Ni hatari sana. Sasa Royal Q kuna namna mbili wanakupatia. Cha kwanza, watu wote wanapoingia kwenye biashara, kwa mfano leo ni tarehe 12, watu wameingia kwenye biashara dunia nzima, wanatenga kwenye dola 120, wanatenga dola 10 wanaweka pembeni. Ikifika saa 6 za usiku wana reward hawa waliofika V6 hawa. Wana mahesabu yao wanafanya. Me, I don't care mahesabu. Me, I want to reach V6 and I get that money. I don't care what is the calculation. I don't care. I know it is there. Halafu kila anapofika tarehe 1 ya mwezi wanatenga 10% ya faida ambayo imetengenezwa, wanawagawia tena hao ma V6 hao kila tarehe 1 ya mwezi waliofika V6 wanawagawia. Inaitwa global dividend. It's a lot of money. It is a lot of money. Kwa hiyo ukifika V6 my friend, hey, yani kutengeneza milioni milioni ngapi siku kwa siku ni kawaida kabisa, sio ya kwako, kutokana na timu. Unaona? Sasa ukiwa V2 actually, ni summarize, ukiwa V2 Royal Q wanasema you can make $10 plus, unaweza kuanzia dola 10 na kuendelea, sio ya mtaji wako, ya kutokana na timu, kuanzia dola 10 na kuendelea. Ukifika V3 kuanzia dola 50 na kuendelea, you can make. Wewe nilikuonyesha akaunti yangu, uliona dola 50, dola 60, dola 30, dola 40, unaona ninatengeneza. Sio lazima iwe dola 50 kwa sababu it is business. Kwa hiyo kuna siku soko linakuwa baya, so you make it even $10, 15, it is okay, it is okay. Lakini no day goes without making what? Without making money. Ukifika V4, Royal Q anakuambia you will make $300, dola 300 ukifika V4 it is common. Unaona, dola 300 ukiwa V4 it is common. Ukiwa V5 kutengeneza dola 1000 ni kawaida. Unaona, dola 1000 milioni 2. Ukiwa V4 dola 300 laki saba hiyo. Naelewa. Ukiwa V3 dola 50 na kuendelea, zaidi ya 100,000 unatengeneza per day. Mimi hapa ninapoongea na wewe kuna siku natengeneza 150,000, kuna siku natengeneza 100,000, kuna siku natengeneza 70,000, kuna siku natengeneza 30,000. I'm making money, making money every day. I'm making money. Now I'm making money every day. This Royal Q is giving me money every single day. Unaona, lakini ukifika V6, V6 unatengeneza dola kuanzia 2,000. So dola 2,000 ni milioni 4 na laki saba every day. Hey, imagine unalala unaamka milioni 4, unalala unaamka milioni 4, unalala unaamka milioni 4. Mimi nawaambiaga Watanzania wenzangu, hata kama ukilala ukiamka ukapata milioni 1 is V6, it's that little money. Kibongo bongo umepalangana. Wewe ufika V6 basi, basi hata upata hata 500,000 basi. Hata 500,000 tu V6. Yaani wewe kila ukiamka asubuhi ni 500,000, kila ukiamka asubuhi 500,000. Lakini kwa sababu ni biashara haiwezi kuwa 500,000 kila siku. Kwa hiyo kuna siku utatengeneza 500,000, kuna siku utatengeneza 700,000, kuna siku utatengeneza 800,000, kuna siku utatengeneza milioni, kuna siku utatengeneza 300,000. That's business. Ukichukua hii pesa kwa mwezi milioni 10 na ngapi sijui huko unatengeneza kwa mwezi mmoja. Do you get the picture of this Royal Q? So Royal Q is superb. Royal Q ni business ya ajabu sana. Nilipokuja hapo chuo kikuu kuwafundisha wadogo zangu hapo Dodoma hapa, niliwaeleza fanyeni kazi kwa bidii. Mkiweka bidii kabisa, niliwaambia hivi, yani baada ya mwaka mmoja hamta apply mikopo. Niliwaambia hivyo.
Mkifanya kazi kwa bidii, baada ya mwaka mmoja hamta apply tena mikopo. You will not. You will not, kwa sababu Royal Q itakuwa inawalipa pesa nyingi. Royal Q will pay you money. Yaani hela ya kula. Ukipata sana moja 70,000, ukipeleka 70,000 kwa nani, kwenye chakula, si unakula mwezi mzima? Una shida gani? Haya, ada ni shilingi ngapi? Milioni 1, imefika milioni 2. Nyie mnasoma chuo cha serikali, imefika milioni 2, imefika milioni 2.5. Si hela kidogo tu, ama kama dola 400 au dola 500. Ama ukifanya kazi kwa bidii dola 500 miezi miwili unatengeneza dola 500, unalipa ada. Una haja kuchukua mkopo? Huna haja ya kuchukua mkopo. So that's Royal Q. So Royal Q, me I love Royal Q. And I believe by the end of this year tutakuwa tumefikia alau sauti, tutakuwa tumepaza sauti kwa Watanzania wengi. Lakini ninyi pia ambao mnafahamu Royal Q leo, ninyi pia mtatusaidia kuwafahamisha wenzenu huko vyuoni kuhusu Royal Q, kwa sababu tunataka kila mmoja atengeneze kipato, unaelewa? Tutaki watu wahangaike, tunataka kila mmoja aweze kutengeneza kipato. Lakini kwa ninyi pia ambao mko vyuoni mnao mawazo ya kwenda kuajiriwa mkitoka hapo, basi Royal Q itawasaidia kuondokana na haya mawazo ya kuajiriwa ajiriwa. Royal Q itawasaidia, yani itaanza kuwapatia mawazo ya kujitegemea. Royal Q itaanza kuwapatia mawazo ya kijasiriamali. Yani utaanza kuona kwamba kumbe unaweza ukaishi bila kazi. Simaanishi kazi kwa maana, kwa sababu Royal Q ni kazi, ila unaweza ukaishi bila kuajiriwa na mtu. Hilo ndio ninachomaanisha. Kwa hiyo ukianza kujenga hii picha sasa hivi na ukaingia kwenye Royal Q, I am telling you, yani utakapomaliza degree yako hutaanza kuhangaika kutafuta, kwa sababu unahangaika kutafuta nini? Let us say unamaliza mwaka wa tatu, maybe uko rank ya tatu V3, unaingiza 20,000 30,000 kwa siku. Unatafuta kazi kulipe shilingi ngapi? Mimi nawafahamu watu wameajiriwa sasa hivi, wametoka vyuoni wanalipwa 100,000, wanalipwa 200,000. Unanielewa? Na wametoka vyuoni wanalipwa 100,000, wanalipwa 200,000. Wamekaa chuoni miaka 3. Sasa wewe Royal Q hapo umepambana, unamaliza chuo ukiwa V3. Unaingiza dola 40, dola 50 kwa siku. 80,000, 70,000, 50,000, laki, nini, nani unaenda kuajiriwa wapi? Unaenda kuajiriwa ili ulipwe nini? Au unaenda tu kwa sababu unataka ukoo wako wajue kwamba na wewe uliajiriwa. Lakini ajira ni utumwa, si ndio? Ajira ni utumwa. Kwa hiyo unataka ukoo wako wajue kwamba kuna mtumwa, sio mtumwa mmoja huko. Yuko wako anafanya kazi wapi wapi. Royal Q itaenda kusaidia vijana wengi sana, especially vijana wa chuo, unaona, kujiajiri. Lakini pia ni platform ambayo ni imara kama ambavyo nimezungumza. Royal Q haikai na hela. Unaona, pesa yako unapata wakati huo huo, unaweza kaishiwa wakati huo huo. Kwa hiyo nobody will be scammed here. Hakuna mtu ambaye atatapeliwa hapa, kwa sababu kila mtu unatapeliwa vipi wakati pesa zako unazo wewe? Pesa unazo wewe. Kwa nani anakutapeli? Anakutapeli kivipi? Kwa hiyo sio rahisi. Kwa kila mtu anakuwa anatunza pesa zake. Kwa hiyo ninaamini kupitia wewe pamoja na wanachuo wengine tutawafikia wanachuo wengine wengi, lakini pia tutakwenda kuwasaidia ndugu zetu. Yaani sisi tukikipata tuwapelekee ndugu zetu. Tukumbuke tena na kuasa sana hili. Ukipata hii Royal Q ukianza, kumbuka ndugu zako. Remember your relatives. Wakumbuke wadogo zako, wakumbuke kaka zako na dada zako kwenye hii Royal Q. Wawe wa kwanza kuwashirikisha hii Royal Q. Waambie kabisa, niko chuoni, nimepata kitu kikubwa, ninaamini hiki kitu hata ninyi mkikifanya kitawanufaisha. Waambie ili wafanye maamuzi ya kuanza hii biashara. Isije wewe ukakaa mpaka mwaka wa tatu ndio unaenda kuwaambia, ukiwa unarudi una gari una nini, wanakushangaa. Alafu unawaambia this Royal Q. Unanielewa? Watakushangaa. Waambie mapema sana wao wafanye maamuzi either ya kuingia au wakisema kwamba mdogo wetu amechanganyikiwa huko chuoni huko, it is okay, lakini wewe umeshawafanya nini? Umeshawaambia. Watakushukuru sana hapo baadaye.